Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Jopo maalum la uchunguzi nchini Kenya lafanya kazi ya kutambua miili ya watu inayotupwa mto Yala magharibi mwa nchi hiyo, huku watu wakisaka majibu ya matukio. Na nchini Mexico, idadi ya watu ambao hawajulikani walipo sasa imefikia 100,000. Wanafamilia wanachukua jukumu la kutambua miili ya ndugu na jamaa. Waziri mkuu wa hapa Uingereza yuko chini ya shinikizo kali la kujiuzulu kutokana na sakata la kuhudhuria hafla wakati wa janga la korona. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi pamoja na AFCON. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Polisi nchini Kenya wameanza uchunguzi wa kisayansi kwa miili takriban 19 ambayo imeopolewa kwenye mto Yala uliopo kaskazini mwa nchi hiyo. Familia za watu ambao hawajui ndugu zao walipo zimeanza kwenda katika chumba cha maiti cha kuhifadhia maiti ili kutafuta majibu. Hata hivyo, inaonekana huenda kuna miili mingi zaidi kama anavyoripoti Ferdinand Omondi.
Huu ni mto Yala ambao ni muhimu kwa maisha ya maelfu ya watu hasa wanaoishi karibu. Lakini kwa miezi kadhaa mto huu umepata sifa mbaya na kujulikana kama mto wa mauti. Huu ni mwili uliokwama katikati ya mawe yanayouzuia kuelea. Karibu kila mwezi angalau miili miwili hutolewa katika mto Yala. Tunaendelea kutafuta.
Hatujakuwa hapa hata dakika 5 na tayari kuna harufu kali sana ambayo inatugonga. Na najua harufu ya kifo, nafahamu harufu ya kifo. Kwa hivyo nataka niende upande huu ili niweze kujua chanzo cha harufu hiyo.
Kando ya mto tunapata mwili mwingine ambao umeoza na mifupa sasa inaonekana. Huenda ulielea hadi hapo kutokana na mawimbi makubwa, anasema mwelekezi wetu. Hakuna mtu anayewafahamu watu hawa au walivyokufa.
Kata seche ka dong' ineno macha kacha.
Mtu huyu ni mpiga mbizi hapa ambaye amekuwa akisaidia katika shughuli za kuiopoa miili ya watu katika mto Yala kwa miaka 20.
Wajua nini? Zamani nilikuwanga natoa watu kwa maji hapa. Hata ile haina mwenyewe. Tunapeleka mochari. Haezi maliza mwezi mmoja kabla mwenyewe hajafuata. Lakini hii sasa kuanzia mwezi wa 7 mpaka wa jana, hata huyo ria wenyewe bado hajajua. Wengine wakikuja wanasema sio yao. Tujajua imetoka upande gani.
Sasa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao zimeanza kufika katika chumba cha kuhifadhi maiti. Nilizungumza na baadhi yao.
Akaja akiwa na magari mangapi? Mawili, aina ya saloon yenye hatujajua namba yake, ilikuwa maroon na white car na maroon car. Kuanzia siku hiyo mpaka hadi saa hii hatujawahi kuona mpenzi wetu.
Kwa miezi miwili sasa hatuwezi kula, hatuwezi fanya lolote, ila tu kujua ni nini imefanyika.
Polisi sasa wameanzisha utaratibu wa kutambua miili hiyo, lakini wanakiri itakuwa kibarua kigumu kutokana na hali ya baadhi ya miili.
Hizo mili tukiangalia ni mili nyingi sana, 19 kwa ile ambayo tumehesabu kwa sasa. Kwa hivyo ni kitu ambayo kusema ukweli tuna focus, tunazingatia kabisa ndio tupate jawabu ni kitu gani ambayo inatendeka.
Huenda itachukua muda mrefu kwa familia kupata miili ya wapendwa wao, na polisi hawapingi kuwa kuna uwezekano mto huu umeficha miili zaidi. Ferdinand Omondi, BBC, Yala.
Na maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi katika tovuti yetu bbc.com/Swahili. Naam, tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shughuli za utoaji misaada zimeshika kasi katika visiwa vya Tonga baada ya volkano kutokea na kusababisha tsunami. Serikali ya nchi hiyo ilikubali kupokea misaada bila ya watu kukutana ili kuepuka maambukizi ya virusi vya korona. Meli kutoka New Zealand na Australia zinatarajiwa kuwasili siku ya Ijumaa, huku helikopta ikitarajiwa kudondosha misaada hiyo. Umoja wa Mataifa unajenga kituo cha afya katika visiwa vilivyoathirika zaidi.
Utawala wa Taliban nchini Afghanistan umetoa wito kwa mataifa ya Kiislamu kuwa ya kwanza kutambua serikali yake. Shirika la kimataifa la International Aid ambalo lilikuwa likifadhili huduma nyingi za umma nchini humo limeishiwa kasma tangu Taliban walipoingia madarakani. Hazina ya fedha za kigeni pia imepigwa tanji, huku mamilioni ya watu wakisalia kwenye ufukara na nchi ikikaribia kukumbwa na janga la njaa. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amezindua kiwanda kipya kitakachokuwa cha kwanza barani Afrika kutengeneza chanjo ya COVID-19. Kiwanda hicho katika jiji la Cape Town ni wazo la na msukumo kutoka kwa bilionea wa Marekani mzaliwa wa Afrika Kusini Patrick Soon-Shiong. Kinalenga kuanza uzalishaji wa chanjo ndani ya mwaka mmoja. Na mwaka uliopita mwezi Oktoba, Mexico ilifikia idadi ya watu 100,000 ambao hawajulikani walipo. Hii ni kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa na Tume ya Taifa ya Kutafuta Watu Waliopotea ambayo imekuwa ikiweka takwimu hizi kwa miongo kadhaa sasa. Wengi waliopotea ni kutokana na uhasama wa makundi ya dawa za kulevya, baadhi wakiwa wamezikwa katika makaburi bila kutambuliwa. Kwa kutoamini mamlaka, familia zimeamua kuchukua jukumu hilo la kuwatafuta wapendwa wao waliopotea. Hii hapa taarifa ya Wazir Hamsin.
I know my son is not alive, and I don't know if I'm going to find him.
Najua mtoto wangu hayuko hai. Sijui hata kama nitampata, lakini natafuta kila mtu.
But I look for everyone. If I find one, I think I recover a little piece of mine, my son.
Nikipata mmoja, nitakuwa niko karibu kumpata mtoto wangu wa kiume.
Charlene Anga amekuwa akimtafuta mtoto wake Carlos Antonio tangu mwaka 2019. Ni mmoja kati ya watu karibu 100,000 waliopotea nchini Mexico. Ni familia za waliopotea ambao wenyewe wameweka maisha yao hatarini kuwatafuta jamaa zao, kiasi cha kuwauliza watu wa makundi ya mihadarati kuhusu maeneo ya makaburi yasiyo na majina ambayo yako vijijini nchini Mexico. Si rahisi na inachosha.
You just go, walk, watch, observe. I don't see, I observe.
Unatembea, unatazama, unaangalia huku na huku.
I don't hear, I listen.
Kama sioni, natazama kwa makini, nasikiliza.
I feel the earth.
Ukifika sehemu na kuna miili, unagusa upate uhakika.
When you go to some place that there are bodies, you feel it.
Taarifa walizopewa zimewafikisha katika eneo la genge la mihadarati ambapo sasa wamekimbia. Karibu na hapo wanapata baadhi ya vitu, kadi za benki, vipande vya simu, lakini hakuna mifupa wala mabaki ya mtu. Kile ambacho labda wanaweza kupata ni mabaki haya ambayo yanaunganishwa kwa ajili ya kufanyiwa tathmini ya kisayansi. Makundi ya kutetea haki za binadamu yanasema kuna tatizo kubwa huko, hawana wafanyakazi wa kutosha na idara yenyewe haijapewa fedha ambazo wanaweza kuendesha sawa idara hiyo, na inafanya kazi hii ya kutafuta watu kuwa ngumu katika majimbo kadhaa.
Para nosotros es muy importante recuperar la
Tunataka watu wawe na imani na sisi. Kwa kawaida watu wa Mexico hawana imani na mamlaka, na ni muhimu kwetu kurudisha hali hiyo, na tunafanya hivyo kwa kuhakikisha kuwa mifumo yetu iko wazi na kudhihirisha kuwa hakuna la kuficha hapa.
Lakini familia nyingi zimekasirishwa na kile wanachokiona kuwa ni utepetevu wa maafisa, ikiwemo Rais Lopez Obrador. Hivi karibuni kundi moja lilitengeneza mfano wa kaburi la watu wengi nje ya ikulu jijini Mexico City, wakitaka hatua zaidi kuchukuliwa. Na katika jimbo la Sonora hakuna anayetarajia msaada mkubwa kutoka kwa serikali, kwa sababu wanasema serikali ya jimbo inachangia kupotea kwa watoto wao.
They know where they are. They know where they live. They know who they are.
Wanafahamu waliko, wanajua wanakoishi, wanawajua.
But the authorities and the cartel,
Lakini serikali na magenge ya mihadarati ni kitu kimoja, na hilo la kweli.
they go like this.
Kila mtu anafahamu hilo.
And that's true, and everybody knows that.
Baada ya kufukua makaburi kwa siku mbili wakitarajia kupata japo fuvu la kichwa na mifupa, hofu ya familia moja ambayo ilihofia kwamba jamaa yao alipotea huenda ikathibitishwa, lakini pia ni fursa ya kumpa mazishi ya heshima na nafasi ya kuomboleza. Wazir Khamsin, BBC.
Naam, hapa Uingereza kuna wasiwasi kama waziri mkuu wa nchi hii Boris Johnson, yuko wapi? Huyo hapa, ataendelea kushika wadhifa wake. Saa chache tu zilizopita amekuwa akishinikizwa sana na wabunge kutoka chama chake tawala na pia wabunge wa chama cha upinzani cha Labour. Kiini cha mzozo kinatokana na hafla kadhaa zilizofanyika nyumbani kwa waziri mkuu, ambapo pia kuna ofisi za serikali, ofisi ya waziri mkuu namba 10 Downing Street, wakati watu walipokuwa wamefungiwa majumbani. Chama Omar Matata anatueleza zaidi.
Uasi dhidi yake ukiwa unajitokeza, Boris Johnson aliwaita mawaziri wake leo asubuhi akitumai pengine uamuzi wa kuondoa vizuizi vya COVID huenda ukamwokoa. Sokomoko hili limekuzwa na aliyekuwa msaidizi mkubwa wa Boris, Dominic Cummings. Anasema waziri mkuu alionywa juu ya kufanya sherehe za burudani za majira ya kiangazi katika bustani, na wiki iliyopita alidanganya bunge.
Nobody told me.
Hakuna alinieleza. Nina hakika kabisa. Hakuna mtu alinieleza sherehe hizi zinavunja sheria, kuwa ziko kinyume na kile tunachomweleza kila mtu mwingine kufanya, na zisiendelee.
Lakini katika mwaka 2020 ungelikutana na mtu mmoja tu nje. Bwana Johnson mwenyewe alitayarisha sheria hizo, alimsihi kila mtu kuzifuata.
You must obey the rules.
Lazima mtii sheria za kujitenga, na ili kuzitekeleza sheria hizo tutaongeza adhabu kwa wale wachache ambao watazivunja sheria hizo.
Lakini Bwana Johnson akiwa katika hali mbaya aliondoka kuelekea bungeni kujibu maswali. Kabla tu ya kuwasili, wabunge wa upinzani walipiga vifijo. Mbunge wa Bury Kusini wa chama cha Conservative, Christian Wakeford, alikwenda kukaa na wabunge wa chama cha upinzani.
Nchi inahitaji uongozi wakati huu na haitaki chama tawala kupambana chenyewe. Nasikitika kuna watu wengi huko nje, hicho ndicho wanachokiona. Kwa hiyo nafikiri waziri mkuu anatakiwa kujitafakari kwa wadhifa wake, lakini msimamo wangu ni kuwa tunahitaji kusubiri na kujua ukweli ni upi.
Kiongozi wa chama cha Labour halafu alisema kujitetea kwa Bwana Johnson hakuaminiki. Pengine wakati mbaya kabisa ulikuwa wakati mjumbe mwandamizi wa chama cha Conservative alipoingilia kati.
Natarajia viongozi wangu kuwajibika kwa vitendo wanavyofanya. Jana alifanya kinyume cha hicho. Kwa hiyo nitamkumbusha nukuu moja anayoijua sana ya Leo, msaidizi wa Neville Chamberlain. Umekaa huko kwa muda mrefu kupita kiasi kwa yote mazuri uliyoyafanya. Kwa jina la Mungu, nenda zako sasa.
Kile cha muhimu sasa ni wajumbe wangapi wa chama cha Conservative wanafikiri hivyo na kuwasilisha barua wakimtaka kiongozi wao kuondoka. Chama Omari Matata, BBC.
Na mkumbuka matangazo haya unayapata mubashara kupitia YouTube, hali kadhalika kupitia Facebook katika BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke, nitarejea baada ya muda si mrefu. Karibu tena hapa London. Zaidi ya nusu ya watu wote duniani wamepata angalau chanjo moja dhidi ya virusi vya korona, lakini kuna tofauti kubwa ya viwango vya watu waliopata chanjo duniani kote. Chini ya 10% ya watu katika maeneo ya kipato cha chini wamepata chanjo, na hata wakati chanjo zinapatikana, wengi wana wasiwasi kuhusu chanjo hizo. Kitengo cha BBC cha Reality Check kimejibu baadhi ya maswali kuhusu chanjo, kama anavyoripoti Esther Kahumbi.
The reason I'm skeptical
Sababu yangu ya kuwa na shaka au kuwa na wasiwasi ya kupata chanjo ya COVID-19 ni namna chanjo hizo zinavyotengenezwa kwa haraka.
at which the vaccine were produced.
Chanjo dhidi ya COVID zimetengenezwa kwa kasi ambayo haijawahi kuonekana. Lakini sio kwa sababu hawakufuata taratibu zote au walifanya haraka katika utafiti, bali ni kwa sababu wanasayansi wengi na makampuni kutoka kote duniani walishirikiana katika kazi hiyo. Chanjo za COVID zimefanyiwa majaribio kikamilifu kuhakikisha ziko sawa. Kwanza katika majaribio ya kuona iwapo zina athari mbaya kwa maelfu ya watu, kisha katika uangalizi wa karibu wakati zikitolewa kwa mamilioni ya watu, na hivyo kutoa nafasi kwa wanasayansi kutambua madhara yake ambayo ni nadra, lakini hata sasa bado zinaendelea kufuatiliwa. Na je, wazo kwamba watu ambao wamepata chanjo bila kupatwa na matatizo yoyote huenda wakaanza kuathirika miezi au miaka michache baadaye? Wanasayansi ambao wanafanyia utafiti chanjo na mfumo wa kinga mwili wanasema sio rahisi hilo kutokea.
Inafahamika kwa undani namna mwili wa binadamu unafanya kazi na kuna ujuzi wa kutosha kutoka kwa chanjo zingine kujua kwamba madhara yoyote huwa yanajitokeza ndani ya miezi miwili ya kwanza. Kwa hivyo kumekuwa na muda wa kutosha kwa athari zozote mbaya kujitokeza.
ไอ้เรื่องวัคซีนนี้ที่ฉีดไปแล้ว
Wengi ya waliopata chanjo bado wanaambukizwa virusi, baadhi wamepata ugonjwa na wengine wamekufa. Kwa hiyo nashangaa kwa nini hayo yanawakuta waliopata kinga.
พอฉีดวัคซีนแล้วต้องมีอาการแบบนี้
Hakuna chanjo ambayo inaweza kutoa kinga 100% dhidi ya ugonjwa. Lakini muhimu ni kuwa ukiona dalili zinakuwa hazina maumivu sana. Chanjo bado zinatoa kinga ya juu dhidi ya mtu kuugua na kulazwa hospitalini, hata kwa aina mpya ya virusi. Japo unaweza kuambukizwa virusi, uwezekano ni mdogo, na ukiwa navyo baada ya kupata chanjo, pia uwezekano wa kuvisambaza ni mdogo, na hivyo kuwakinga walio karibu yako.
Nilitaka kuchukua muda kwanza kuona iwapo kutajitokeza athari mbaya za chanjo hiyo. Lakini wakati nilipata COVID-19, niligundua kuwa nilikuwa na ujauzito wa wiki 6. Nilikuwa na wasiwasi sana mwanangu asiambukizwe.
Wakati wa ujauzito inaeleweka kwamba watu wanataka kuwa waangalifu zaidi, lakini data iliyopo kufikia sasa inatia moyo. Mamilioni wamepata chanjo na hatujashuhudia athari zozote za kutia hofu zinazohusishwa na ujauzito au uwezo wa kupata mtoto. Sehemu kubwa ya utafiti umepata kuwa kina mama wajawazito waliopata chanjo hawapo hatarini zaidi ya kupata matatizo, ikiwemo kupoteza ujauzito kuliko wanawake ambao hawajapata chanjo. Lakini kuna hatari zaidi watu wakiambukizwa virusi wakiwa wajawazito. Wanaopata virusi haswa katika miezi ya mwisho ya ujauzito wamo hatarini zaidi ya kuugua au kujifungua mapema au hata mtoto kufa. Baadhi wana wasiwasi kuwa kupata chanjo huenda kukaathiri uwezo wao kupata watoto, lakini hakuna ushahidi au vigezo vya kisayansi kuamini kuwa hilo linaweza kutokea. Inafahamika kuwa madhara mabaya ya chanjo ya COVID hayatokei sana. Hatari ya matatizo ya kiafya ya muda mrefu na kifo ni kawaida zaidi kwa mtu aliyekutwa na virusi vya COVID kuliko wakati mtu akipata chanjo, hata kwa vijana. Ni muhimu kufahamu hilo ili mtu aweze kuelewa athari na manufaa wakati anafanya uamuzi wa kama atapata chanjo. Esther Kahumbi, BBC.
Naam, wanaharakati mwezi Novemba mwaka jana walifurahi wakati shirika la mazingira lilipotangaza kwamba litakuwa likichunguza hali ya uchafu na hasa kinyesi kuruhusiwa na makampuni ya maji kuingia katika mito. Lakini uchafu hasa ni kutokana na shughuli za kilimo, na hili ni tatizo kubwa zaidi kutatua. Beryl Lumbani ana maelezo zaidi kuhusu juhudi za kusafisha mto Wye uliopo hapa Uingereza.
Angela Jones anajulikana kama mwanamke mwenye kupenda mambo ya asili wa mto Wye. Amekuwa akiogelea mtoni karibu kila siku kwa zaidi ya miaka 30 na ameshuhudia mabadiliko ya ajabu. Anafahamu tatizo ni nini.
Tulikuwa na mmea mzuri unaokuwa majini ujulikanao kama crowfoot ambao ulikuwa ukifunika sehemu kubwa ya mto Wye, lakini sasa hakuna kitu. Unapopitia sehemu fulani na unapokunywa maji, unagundua kwamba kuna uchafuzi wa mazingira, aidha uzito wa maji na kinamasi uliopo, na hakuna mwanga unaoingia mtoni, na pia kuna utelezi kwenye mawe yaliyomo mtoni.
Maji yanayotoka viwanda vya kusafisha maji taka ni tatizo kubwa, lakini kubwa zaidi ni uchafuzi wa mazingira kutokana na kilimo. Kumekuwa na ongezeko kubwa la idadi ya kuku wanaofugwa kwa ajili ya nyama na mayai katika bonde la Wye. Mabanda makubwa mapya yamejengwa ili kuhifadhi kuku wanaokadiriwa kufikia milioni 20. Mbolea ya wanyama ina madini ya phosphorus ambayo ni mbolea nzuri sana kwa mimea, na mbolea hii inazidi kuwekwa shambani na inaingia zaidi mtoni, na madhara yake yamedhihirika wazi.
Mto Wye uligeuka rangi ya kijani, lakini maji yanatakiwa kuwa meupe na safi. Inakatisha tamaa sana.
Wingi wa phosphorus ulisababisha kiasi cha kinamasi kuongezeka mno, ambao ulisababisha mimea na wanyama wengine kuangamia.
Ilitisha mno. Ilionekana ni kama mtu amemwaga rangi ya kijani kwenye mto. Mito haitakiwi kuonekana hivyo.
Utafiti mpya unaonyesha idadi kubwa ya phosphorus kwenye udongo.
It amounts to 17 kilograms of phosphorus per hectare. The national is about 7 kilograms.
Ni kama kiasi cha kilo 17 za phosphorus katika kila hekta.
So the accumulation in Wye is 2 to 3 times greater.
Wastani wa kitaifa ni kama kilo 7.
Kwa hiyo idadi hii ilipatikana Wye ni mara 2 hadi 3 zaidi kuliko wastani wa kitaifa. Mikutano ilifanyika kujadili hatua zitakazochukuliwa na karibu kila mtu alichangia: wanaharakati, wakulima, wamiliki wa maduka makubwa pamoja na wazalishaji wa kuku na mayai nchini. Martin Williams alikuwa mmoja wa wakulima wa kwanza kushiriki. Tayari anabadilisha mtazamo wake kwa kutumia mbolea kidogo na kupunguza mmomonyoko wa udongo. Anasema mashamba yaliyo kando ya mto huo hayatalimwa ili kupunguza mtiririko wa maji machafu. Wakulima wengine pia wanafanya mabadiliko kama hayo anayofanya Martin.
Faceted problem. It's going to
Itachukua muda mrefu kutatua suala hili, haitafanywa kwa mara moja. Haitafanywa kupitia kuchukua hatua za haraka haraka, la sivyo bado litakuwa likiendelea. Na nadhani labda itachukua miaka 10, 15 kutatua ikiwa tutaanza leo.
Inatia moyo kwamba hatua zinachukuliwa, lakini je, hatua hizi zitatosha? Na huenda zitafanyika haraka ili kurejesha uhai wa mojawapo ya mito mizuri zaidi ya Uingereza kama ilivyokuwa zamani. Beryl Ombani, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, na sasa tuangalie kombe la mataifa ya Afrika. Mashabiki wa visiwa vya Komoro wamekuwa wakisherekea baada ya kupata ushindi na wanastahili kusherekea. Walikuwa wamepata ushindi wa kishindo dhidi ya wababe wa soka wa Afrika Ghana, ambao walipoteza mchezo huo kwa mabao 3-1. Ghana ambao walikuwa na matokeo mabaya sana na kumaliza wa mwisho kabisa katika kundi C. Komoro ambao wanashiriki kwa mara ya kwanza kabisa michuano hii katika kombe la mataifa ya Afrika waliofunga kama nilivyosema mabingwa mara nne magoli 3-2. Timu ambayo inaorodheshwa namba 132 duniani ina nafasi sasa ya kusonga mbele kama mshindi wa tatu bora. Baada ya kipigo hicho, kocha wa Ghana Milovan Rajevac alikuwa na haya ya kusema.
Dobro, nije pitanje za
Nilikubali kazi hii kwa lengo la kuipeleka Ghana kwa kombe la dunia, na kama mnavyofahamu nimekuwa Ghana kwa kipindi cha miezi 3.5.
ovaj drugi deo je krenuo dobro, mi smo se kvalifikovali za kvalifikacije za svetsko prvenstvo, to nam je cilj.
Kwa hiyo huwezi kutarajia miujiza katika kipindi cha muda mfupi, lakini mashindano haya yametusaidia sana.
Ovde u prve utakmice nismo, da kažem, imali sreće i dobro, ovaj turnir završava, videli smo šta nam treba, tako da nam je cilj svetsko prvenstvo.
Kwa hiyo tutatekeleza tuliyojifunza na kukamilisha awamu iliyobakia ya mechi za kufuzu mwezi Machi na kuwania kwenda kwa fainali za kombe la dunia.
Kocha wa Black Stars huyo. Baadaye kidogo tu kutakuwa na mechi mbili za kundi D. Guinea Bissau watapambana na Super Eagles Nigeria ambao tayari wamefuzu, na mechi nyingine itakuwa kati ya Misri wanaocheza na jirani zao Sudan. Mo Salah na timu yake ya Misri hivi sasa wapo nafasi ya pili kwenye kundi hilo na pointi 3, na watataka kuepuka aibu iliyopata Ghana. Watakutana na Sudan kama wanavyojulikana kama makozi wa Jediane na kuwazamisha. Timu zote mbili zina nafasi ya kusonga mbele au wote wafungashe virago. Sudan ina pointi 1 baada ya mechi mbili. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia. Kwa muktasari tu kwamba polisi wametuma watu kufanya vipimo ili kujua hasa chanzo cha miili inayotupwa katika mto mmoja magharibi mwa nchi hiyo. Mimi ni Salim Kikeke kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakeni usiku mwema. Msikose kuungana nasi tena kesho panapo majaliwa. Usiku mwema, alamsiki.